Unasema?
Yeah.
Yani?
Huyo mshabiki wa Simba, yeye huyo Azam, yeye aekejiwe. Yeye si tuweke hela, yeye aekejiwe.
Ah, wewe mwananchi.
Mimi naekajiwe, wewe hela.
Sasa ona weka jiwe
Wewe unajiamini?
Kwa vizuri.
Unaamini kwamba Yanga leo mnatoboa kwa Azam?
Kabisa, jinga wetu tu kawaida.
Kwa nini?
Kwetu sisi vibonde tu hao.
Mechi tano hajafunga.
Kawaida tu. Tano hatufungi.
Wachezaji gani ambao unajiamini sana unasema kwamba leo watatoboa hapa? Wanasema eti mlikuwa mnamwamini sana Mayele, Mayele kaondoka.
Mayele walikuja Mayele wengine mwanzo, waliondoka wakaja wengine. Wale waliokuja sasa hivi wako zaidi ya Mayele.
Kama nani ambaye yuko zaidi ya Mayele na unaamini kwamba leo Mkwakwani hapa atafanya makubwa?
Mimi naamini mchezaji yoyote ambaye yuko Yanga pale.
Unainama sana chini, angalia kamera yetu tukuone vizuri.
Mchezaji ambaye yoyote ambaye yuko kasajiliwa Yanga kwa ajili ya kutumikia Yanga yuko vizuri. Naamini wachezaji wangu wote ni vizuri, wote wameachua wako vizuri. Naamini lolote linaweza kutokea.
Umewaona siku ya kilele cha wiki ya mwananchi pale kwa Mkapa, yupi ambaye umemuona akasema kwamba huyu sina shaka naye?
Wote wako vizuri tena wote, Yanga ba safari ya wote, hamna shida yoyote yani.
Sasa Mkwakwani wengine hawajawahi kufika hapa. Ndio leo mara ya kwanza.
Wataona kwenye video.
Wataona.
Wachezaji.
Waingie watawaona.
Yaani wachezaji wataweza kutoboa hapa uwanja hawajawahi kutumia wengine.
Kuna nini hapa tayari kuisha habari tushamaliza kazi sisi. Kabisa yani. Yaani kilaini tu kuisha.
Tuulize.
Yanga na Simba nani bora? Nani mwenye jina kubwa? Azam nani mkubwa?
Huyo mpya naye utamsaidia naye anataka kuchoma sindano wewe. Eti Yanga na Simba ipi bora? Wewe unauliza ipi bora na kati wao makombe mfululizo tunachukua. Unataka ubora gani? Tumefika shirikisho la Afrika. Tumeshinda. Tumekwenda kule kutoka
Sasa kichwa wewe waache kwanza. Hawa
Ila wewe unasemaje? Yanga na Azam.
Leo Yanga anakufa.
Yanga anakufa.
Anakufa.
Ngapi?
Anakufa mbili.
Anapigwa na nani?
Na Azam.
Nani mchezaji gani pale?
Ha, se Feitoto. Feitoto anasera nao. Hawezi waacha.
Oh, Fei leo anaingia kambani.
Anawapiga. Hawezi waacha. Huyo anaongea tu lakini leo anaachwa. Hawaponi leo. Achana nao.
Unaamini kabisa Yanga leo anapigwa hapa?
Anakufa.
Unaona kikosi cha Yanga
Banga la hamna kikosi pale. Kile kikosi haiko vizuri. Haiwezi mfunga Azam leo.
Lakini kwa upande wa Azam?
Azam wako vizuri. Azam wako vizuri.
Wachezaji wetu.
Kwanza wachezaji ukumbuke kwamba wachezaji wa Yanga waliotoka Yanga wakaenda pale Azam, wale wote ni bora. Ni bora. Ukichukua beki kule, ukija hapo mbele, Shwaboy huwezi mkanisha Feitoto brother.
Kavaa medali Shwaboy.
Oh ya, medali hazichezi hapo. Huo muda medali hazifanyi kazi.
Kama medali hazitofanya kazi.
Haziwezi fanya kazi hapo, kutaongea mpira.
Kuonyesha uwezo ulionao wewe.
Medali timu inaweza ifanye vizuri, uvishwe medali hata kama sio mchezaji mzuri. Umeelewa? Unaweza uvishwe medali hata kama mchezaji sio mzuri. Umeelewa? Kwa hiyo hao waache waongee, wamalize, wafanye nini, lakini mpira utaongea, dakika 90 zipo.
Kwema.
Nadhani unajua kwamba Azam wanaanzaga kufunga kwanza ndio timu zingine zifuate. Azam lazima akupige kwanza ndio uje ukomboe uendelee mambo mengine.
Kwa hiyo unaamini kwamba nani ataanza kuwafunga?
Azam anaanza kushinda.
Mchezaji gani?
Feitoto dada. Nje ya 18.
Ndio unaamini kwamba Fei
Feitoto lazima wapige.
Lazima waadhibu.
Lazima.
Waajiri wake wa zamani.
Yaani hiyo ipo wazi.
Kwema.
Mimi nimekuja hapa leo kumshuhudia nani huyu Feitoto atakapomwaziri Diarra na mwenzie Sopu. Maana Diarra anamuogopa Sopu sana.
Kama unaamini kwamba leo Sopu
Leo lazima aweke kambani. Sio zaidi ya mawili, ataweka kambani tu. Uhakika.
Na Fei?
Fei ataweka hata moja, itakuwa 3-0.
3-0.
3-0.
Yanga hii.
Uhakika 3-0. Skudu hana chochote kwa nani.
Skudu hana chochote.
Skudu hana kitu Skudu. Yule si mcheza nani kwao, yule mcheza muziki yule. Yule mcheza muziki mwanangu.
Walimwambia mcheza muziki. Leo ndio limekuwa fungaji bora la Afrika.
Kwa hiyo
yule ni mcheza muziki Ukongo kwa watu wanaochukua wachezaji watu, sisi tunaenda kuchukua kina Inonga wachezaji bora. Yeye mnamchukua Mayele siku mbili. Lakini anacheza mpira. Sasa wewe yule sio muziki, ni mcheza nani, ni mbwembe zake. Sio kwamba abisha bure. Leo utashuhudia mwenyewe hapa hapa. Mimi nipo mpaka
sasa. Mimi nataka uniambie tuzungumze, kamera yetu sisi ipo huku. Tuzungumzie mchezo wa leo. Umesema kwamba Yanga watapigwa 3-0.
3-0. Yani nani Sopu kamdharau sana Diarra ana mawili na Faisal Salum ana moja la kuadhibu tu sababu ni wenzake, lakini lazima leo apige kwa sababu sio wametoa pale kimazingira, lazima waadhibu. Yani lazima Makombora alikuwa anatupiga sisi, ilikuwa anatufunga sana sisi, ila hatukatai kwamba alidharau sana nani Simba mpaka anampa jina ile la Beauty Beauty, alitufunga. Ila sasa leo inarudi kule kwao.
Yale makombe alikuwa anapiga Simba yanarudi leo kwa Yanga. Moja nina uhakika. Kama ataongeza, lakini moja la uhakika ninalo.
Kwa hiyo balaa.
Leo nipo, nimekuja tangia jana kutoka Handeni, nimekuja hapa.
Umetoka Handeni.
Nimetoka Handeni, nimekuja tangia jana, lakini kuja kwa kukata tiketi kwa sababu ya kumshuhudia wachezaji wawili wote wanacheza mpira, ila wawili tu ndio watafanya jambo la maana kesho.
Yaani umekuja kwa ajili ya Sopu na Feitoto.
Nimekuja kwa sababu ya Azam nzima, ila wachezaji wawili ndio watakuja kucheza mpira wa maana hao.
Basi kila la heri.
Hapo.
Mama nimalizie na mimi basi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.